Cheza sehemu kubwa katika fani ya muziki Tanzania, tukiwa mtandao ambao unaongoza kwa namba ya wateja Tanzania. Platform za mziki kama kuuza mziki kwa kutumia ringback tone pamoja na MP3 kudownload kutumia internet ni kitu ambacho wateja wetu wanaenjoy na ni kitu ambacho tumeendelea kuencourage. P Square wakiwepo ni wamoja wa wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na kutupa idea ni msanii gani ambaye Watanzania nje ya Tanzania wanamhitaji. Juzi tulikuwa tunafanya kazi na Diamond na tutaendelea kusupport muziki wa Tanzania, lakini ni vizuri vile vile kuleta changamoto ili tuangalie wenzetu katika mziki wanafanya vipi, na sisi kama kweli tunasema mziki niweze kuwa ajira na kitu ambacho kinapeleka watu katika maendeleo yao katika mbali zaidi. Je, wenzetu waliofika huko mbali wanafikaje na wanafanya vipi kazi? Nyingine tunasema mwaka huu umekuwa ni mzuri kwetu. Tunataka kuwashukuru wateja wetu na hasa vijana. Kwa hiyo katika changamoto hii, katika kampeni hii ya P Square wanapokuja tarehe 23, tuna mpango wa kufanya kazi na East Africa pamoja na East Africa Radio pamoja na TV kuhakikisha kwamba tutakuwa tunatoa tiketi nyingi iwezekanavyo, sio tu za kununua, kwa sababu haya mambo ndio yanafanyiwa kazi sasa hivi, ili wateja wetu kwa kupitia kusikiliza mziki, kudownload na kufanya vitu vingine kwenye mtandao waweze wakashinda tiketi hizi. Kwa hiyo katika masaa 24 yajayo tutakuwa tumeingia kwenye vyombo vya habari, ukifuatilia kwenye Facebook, Twitter au vile vile kwenye magazeti na vyombo vya habari vya East Africa TV na vingine vya IPP, unaweza ukajua ni namna gani kama budget imeyumba utawezaje ukapata nawe tiketi yako. Na changamoto hii itaendelea kuanzia sasa mpaka pale ambapo show inafanyika. Tumewapa watu muda mrefu zaidi wa kuweza kushinda, kuweza kununua tiketi, na of course pesa itakuwemo kununua humu ndani vile vile. Asanteni sana.